Yes, bana, wakati hapa Tanzania tukiangalia kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara, weekend hii pia ligi ya mabingwa barani Afrika ilifika tamati baada ya klabu ya soka ya Al Ahly kuweza kuichakaza Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini kwa idadi ya mabao 3-0 na kutawazwa kuwa mabingwa mara mbili mfululizo msimu huu na msimu uliopita, lakini pia ni ubingwa wao wa 10 katika michuano hii mikubwa zaidi katika ngazi ya vilabu barani Afrika. Mara baada ya kutawazwa kwa mabingwa, Al Ahly wameandika records mbalimbali ambazo wameweza baada ya kutoa ubingwa, lakini ikumbukwe pia kuna baadhi ya records ambazo Simba waliandika katika mchezo dhidi ya Al Ahly. Nikapitia tweet ya baadhi ya waandishi wa habari na kuna jamaa mmoja anajiita Salim Mosima Said kupitia ukurasa wa Twitter aliandika kwamba Simba remain the only team that have beaten Al Ahly in the CAF Champions League this season. Barbara should contact Al Ahly President Bibo to ask for a share of the prize money, akimaanisha kwamba Simba Sports Club ndo klabu pekee ambayo imeikung'uta Al Ahly katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Hivyo basi CEO wa Simba Barbara Gonzalez anatakiwa kuwacheki Al Ahly, hasa rais wake anajulikana kwa jina la Bibo, kwa ajili ya kuomba ama kupatiwa kiasi katika ule mkwanja ambao Al Ahly watagaiwa mara baada ya kupata ushindi huo. Kisha kwenye comment hapo jamaa mmoja akijulikana kwa jina la Ellison Edward aliandika the CAF Champions League won't forget Simba Sports Club, kisha akamtagi Barbara Gonzalez, kisha akamtagi Simba Sports Club, lakini pia Al Ahly kwenye page yao ya Kiingereza. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo, na ukiangalia hiyo ndo record ambayo Simba imeiandika msimu huu. Kwanza timu zote zilizoingia finali Simba ameweza kuzipiga, ikiwemo Kaizer Chiefs ambaye alikula mabao 3 japo Simba hakufanikiwa kusonga mbele, lakini pia Al Ahly naye alikula kichapo cha bao 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo ni profile kubwa sana kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na wengine wanasema kwamba Kaizer Chiefs kama walibahatisha hivyo wangemwachia Simba, pengine Simba angetoa ushindani kwenye hatua ya fainali, lakini yote kwa yote mchezo wa mpira wa miguu ndio unakuwa hivyo. Ukiangalia katika story nyingine ni kikosi ambacho kimeanza kutangazwa ama kuvuja kwenye social media, kikosi bora cha michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu wa 2020 2021. Katika kikosi hicho wachezaji wa Al Ahly wameweza kutawala wakiwemo goalkeeper Mohamed El Shenawy, lakini pia Yasin Ibrahim beki huyu wa kati, pamoja na Mohamed Hani beki wa kulia wakiingia katika kikosi, lakini pia Mohamed Magdi Faksha naye ameingia katika kikosi sambamba na Mohamed Sharif nao pia wamepata fursa, lakini pia kuna Sayud kutokea katika klabu ya CR Belouizdad sambamba na Nesah ambaye anatokea CR Belouizdad, sambamba na hao pia walioingia wengine ni kutokea Wydad Athletic ameingia Jabran, lakini pia nyota mwingine aliingia ni Marco Lebusa kutokea Orlando Pirates sambamba na Romdhane ambaye yeye anatokea Esperance Sports de Tunis. Lakini kwa mbali unaweza kumshuhudia Chama Clatous, nyota huyu kutokea katika klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Zambia akipata fursa na kuwa ni nyota pekee katika kutokea katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati akiwakilisha katika ukanda huo. Kwa hiyo katika klabu ya soka ya Simba wameweza kutoa nyota huyu, na kutokana na takwimu zake pamoja na aina ya performance ambayo amekuwa nayo katika msimu huu wa Champions League 2020 2021. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yameenda. Hebu nipe comment yako, unahisi kwa kichapo ambacho Simba walipatia Al Ahly wanastahili kupata hiyo zawadi ambayo mwandishi huyo wa habari kutokea nchini Misri ameisema?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.